Leo hii tuko katika siku ya elimu. Na kwa nini siku hizi? Siku hizi naomba nimshukuru sana Katibu Mkuu. Niliamua, ilikuwa kama ni ndoto zangu kwamba kwa kazi kubwa ya TAMISEMI ambaye imepewa kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 145 na ibara ya 146 imesimika ofisi ya TAMISEMI. Na hii ndio maana siku zote inaitwa ofisi ya wananchi. Nikaona kwa kazi kubwa hasa kwa serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli, kwa mema na makubwa aliyoyafanya ndani ya miaka mitano, nikaona ni lazima tutenge siku maalum. Wizara hii ya wananchi, lazima wananchi wapate mrejesho wa kazi kubwa ambayo maono mapana sana ya Dr. John Pombe Magufuli yeye mwenyewe ambaye alitumwa na wananchi tarehe 25 mwezi wa 10 2015 kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwahudumia Watanzania wake, lakini lazima wapate mrejesho nini rais amewafanyia ndani ya miaka mitano. Mrejesho huo wa kwanza jana tulitoa katika sekta ya afya ambayo Mheshimiwa Rais alitamalaki kwa Watanzania kuwahudumia kwa nguvu kubwa sana. Leo hii nimeona ni vyema tupate mrejesho katika sekta ya elimu. Ndugu zangu wa Tanzania na wana Dodoma na wana Singida kwa ujumla wenu, Mheshimiwa Rais ni rais mwenye maono mapana sana. Ni rais ambaye amekuja kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Mheshimiwa Rais alipoichukua nchi hii alituagiza, dadangu Profesa Joyce Ndalichako akiwa waziri wa elimu, kazi yake ni kusimamia sera, kutoa sera na kuisimamia sera inatekelezeka vipi, miongozo mbalimbali na taratibu katika sekta ya elimu, lakini vivyo akisimamia utoaji wa elimu katika vyuo vikuu vyote na vyuo vingine vya kati, hivi vyuo vya ualimu na vyuo mbalimbali. Na mimi nikipewa jukumu la utekelezaji wa sera. Kwa hiyo dadangu Ndalichako kazi yake anatoa sera, mimi kazi yangu ni kutekeleza sera. Katika utekelezaji wa sera, kazi yangu kubwa nyingine ni scope niliyopewa ni kuhakikisha nasimamia utoaji wa elimu kuanzia shule za awali mpaka kidato cha sita. Kazi hii ni kazi kubwa, na kama uvuvi, jambo hili ina maana sisi TAMISEMI tunaitwa kokoro. Rais ndani ya miaka mitano hii alitupa maelekezo swala zima la kuboresha elimu kwa upana wake. Elimu hii uboreshaji wake manake lazima iguse katika maeneo hayo yote. Na haya ni manake tutatekeleza dira yetu 2025 2025. Lakini tutatekeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka hii mitano, utengenezaji wa sera mbalimbali na miongozo. Katika humu ndiyo maana kazi kubwa ya kwanza tulichokifanya ni swala zima la uboreshaji wa miundombinu yetu ya elimu katika maeneo mbalimbali. Miundombinu hii ya shule za msingi na shule za sekondari. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba niwaambie katika eneo hili kazi kubwa imefanyika. Lakini kabla hapo, mnafahamu Mheshimiwa Rais kwa kuwaangalia Watanzania kwa umoja wake wote, aliona vijana wengi wanapata changamoto kubwa la kukosa elimu. Ndio maana Mheshimiwa Rais alipoingia, jambo la kwanza, ajenda ya kwanza, alimhurumia mtoto wa Kitanzania. Ni swala zima, akasema tutatoa elimu bila malipo. Tukumbuke kule nyuma kuna vijana wengine walikuwa wanamaliza kidato cha tano, kidato cha nne, hata vyeti vyao walikuwa wanashindwa kuvipata kwa sababu hawajalipa gharama mbalimbali za ada. Hata wengine gharama za mitihani walishindwa kulipia. Wengine walikuwa wanamaliza form 4 wanashindwa hata kupata vyeti kwa sababu hawajalipa gharama mbalimbali. Lakini watoto wengine walikuwa wanashindwa kumaliza masomo yao kwa ajili ya tatizo la ada. Changamoto ilikuwa ni kubwa sana. Mheshimiwa Rais ndio akaamua kutoka aingie madarakani, akaamua kuanzisha programu ya elimu bila malipo. Mara ya kwanza alikuwa anatoa zaidi ya shilingi bilioni 20.8. Na leo hii tumeshafikia wastani wa kutoa bilioni 23.86 kila mwezi. Ndani ya miaka hii mitano, Mheshimiwa Rais ameshatoa zaidi ya shilingi trilioni 1.09 kwa ajili ya programu ya elimu bila malipo. Shilingi trilioni 1.09 sio jambo dogo, ambayo kata hiyo zaidi ya shilingi bilioni 502.2 zimeenda kwa ajili ya elimu za msingi na shilingi bilioni 593.9 zimeenda kwa ajili ya elimu ya sekondari. Wa maskini sasa wameweza kupata elimu. Ndiyo maana kwa mara ya kwanza mwaka 2016 swala zima la elimu bila malipo lilipoanza kutokea, watoto wengi sasa walikuwa wameanza kufurika katika shule zetu. Shule zetu ambazo zilikuwa zina makisio kusajili walimu wanafunzi kati ya 200 mpaka 400. Shule zingine ziliweza kusajili mpaka wanafunzi 1000. Na shule hizo, kwa mfano shule mbili nikizitolea, shule ya Kanazi kule Biharamulo na shule ya Maji Matitu kule Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza shule ya Maji Matitu ilisajili na wanafunzi takribani 1026 siku nilipoenda kuitembelea. Swala la kuhakikisha watoto wanapata elimu, lazima tujenge na miundo mbinu. Huku Mheshimiwa Rais alichokifanya ni kufanya uwekezaji mkubwa wa miundombinu wa shule za msingi na sekondari. Na miundombinu hii ilienda katika maeneo yote: ujenzi wa madarasa, ujenzi wa matundu ya vyoo, ujenzi wa mabweni, ujenzi wa nyumba za walimu, ujenzi wa maabara, ujenzi wa ofisi za utawala. Kazi kubwa imefanyika katika eneo hili. Na Mheshimiwa Rais ndani ya miaka hii mitano ametoa shilingi bilioni 501.78 kwa ajili ya kuboresha miundombinu mbalimbali. Ukienda Iyunga pale mbele Mbeya, ukienda pale Lindi na shule mbalimbali, miundombinu mingi sana. Hizi shule ambazo zimejengwa toka enzi za wahenga zilikuwa zimeharibika kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Rais alituelekeza sisi viongozi kwenda kuainisha shule zote kongwe na kuzirudisha katika utaratibu wake unaokusudiwa. Kazi kubwa ilifanyika na nishukuru wataalamu wote walienda kuainisha hizi shule. Tulipata shule 89 kongwe zenye kuhitaji kufanya ukarabati mkubwa. Shule hizo ikiwepo Dodoma Sekondari, Bihawana, Msalato, Kilakala, Eliboro, Usagara, Ifakara, Kilosa, Lindi, Mtwara, Ihungo, kokote unakoona shule kongwe. Mheshimiwa Rais alitenga bajeti wastani kuanzia shilingi milioni 800 mpaka bilioni 2 kutokana na kiwango cha uchakavu wa shule. Mheshimiwa Rais ameamua kuanza kufanya ukarabati wa shule hizo zote 89. Mpaka leo hii ninavyozungumza, tayari shule 73 zimeshakarabatiwa, ziko katika hali bora zaidi. Shule 73 zimeshakarabatiwa na zaidi ya shilingi bilioni 89 imeshatumika kwa ajili ya ukarabati wa shule hizo. Piga makofi tafadhali. Huyo ndiyo Dr. John Pombe Magufuli. Lakini sio hivyo, zaidi ya shilingi bilioni 9 zimeshakuwa site. Shule 13 zingine zinakarabatiwa kongwe. Maana yake nini? Kati ya shule 89 tayari shule 86 Mheshimiwa Rais ameshamaliza kazi. Piga makofi tafadhali. Juzi hapa nilikuwa shule ya Kibiti. Shule ya Kibiti ilivyokuwa miaka miwili nyuma na sasa hivi ni tofauti. Nilipofika shule ya Ruvu Sekondari, watoto wasichana wengine mpaka wanaumia miguu kwa sababu ngazi zimeharibika. Leo hii Ruvu Sekondari sio Ruvu ile ya wahenga, ni Ruvu mpya sasa hivi imebadilika. Lakini kawa hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya shilingi bilioni 19, bilioni 16 za kwanza na bilioni 3 kwa ajili ya vifaa vya maabara. Na kipindi hichi zaidi ya maabara 2954 zote zimewekewa vifaa vya kisasa vya maabara katika shule zetu. Hii naomba niseme ni mafanikio ambayo sisi wa Tanzania lazima tujivunie nayo.